Guswa mpira Lusajo Mwaikenda anaweka njia kwa Faisal. Faisal anapambana, aweka mpira ndani kule, mpira bado anabatiza, weka bao la pili, anafunga bao la pili Iddy Selemani Idi Nado akiwa kwenye eneo huru zaidi. Wachezaji wa Prisons wakitazama wachezaji wengine walisahau kamba kuna Idi Nado alikuwa akizegezegea ule mpira, alipambana Ngita ambaye aligusa mali. Lusajo akaingia kwa kasi kweli kweli, lakini alichagua kuweka pasi kwa Faisal Salum. Faisal akaweka mpira ambao ulibabatiza akiwa on side. Iddy Selemani anaweka on target nyingine ambayo inawaandikia bao la pili wana lambalamba matajiri wa Chamazi. Anaweka bao lake la 8 Idi Nado, eneo likiwa wazi kabisa licha ya Ochu Osman kujaribu kuweka ugumu.